Kwa mara ya kwanza Tanzania limefanyika shindano kubwa la aina yake la kumsaka na kumvika taji mrembo na mtanashati kiziwi ambalo limeshirikisha mataifa kadhaa ya Afrika ikiwemo wenyeji Tanzania, Kenya, Uganda, Sudan Kusini, Zimbabwe, Senegal, Togo na nchi nyingine kadhaa. Katika shindano hili mrembo Josephine Kiden toka Sudan Kusini ametwaa taji la kuwa mrembo namba 1 Afrika kwa upande wa wanawake, akifuatiwa na mrembo namba 2 Khadija Kanyama toka Tanzania, huku upande wa watanashati akivikwa taji namba 1 Benon Simiyu toka Kenya na namba 2 akiibuka Alois Diouf toka nchini Senegal. Josephine anaeleza furaha yake.
Sikuwahi fikiria kwamba naweza kuwa mshindi wa hii, lakini kwa sasa nina furaha sana. Nilikuwa na doubt mingi sana, lakini nikasema wacha nijaribu kwa sababu ninamwamini Mungu na atanipa inspiration na ndio maana leo nikawa mshindi na nina furaha sana na nimeona watu wamenifurahia sana.
Aidha, mrembo mlemavu wa kusikia namba 1 Tanzania na namba 2 kwa Afrika Khadija Kanyama amewataka Tanzania kujibidiisha na kuahidi kutowaangusha kwenye ushiriki wa shindano la urembo la dunia kwa wenye ulemavu wa kusikia.
Mimi napenda kuwasisitiza pia Tanzania wenzangu waendelee kujenga imani na waendelee kufanya kazi na sisi watu wa nchi yangu ya Tanzania pamoja na ninyi wote. Mimi ninachohitaji kwenu ni support kutoka kwenu, kwa sababu viziwi sisi tunaweza kufanya jambo lolote sawa na watu wengine wanaosikia.
Rais wa shirikisho la wenye ulemavu wa kusikia Afrika na mdau muhimu wa shindano hili Bwana Habibu Mrope amesema majaji wa shindano hili ni watu mahiri walioweza kutenda haki kulingana na ufahamu wao mkubwa.
Hawa majaji ni wataalamu kutoka nchi ya Ufaransa, ni wanachambua vizuri, wamefanya tathmini mambo yote. Labda mimi niendelee kusisitiza kwa Watanzania kama hawa wajitahidi kufanya vizuri kama wanaofanya wengine, wajifunze. Mimi naamini mambo yataenda vizuri.
Baada ya kutoa taji la mrembo namba 1 Afrika kwa wenye ulemavu wa kusikia, Josephine atoa ahadi kwa watu wa Sudan Kusini.
Tumekuwa na vita mingi sana, lakini kwa sasa tuna furaha na kwa hivyo mimi ninawaahidi kwamba nitapigania viziwi wenzangu katika South Sudan ili waweze kupata masomo na ili kupata haki zao kama wengine wote. Kwa hivyo nina promise kwamba nitawafunza deaf wote, kuwa empower na pia nchi tofauti tofauti.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Tanzania imepatiwa nafasi za warembo na watanashati 6 za kushiriki fainali za shindano la dunia linalotarajiwa kufanyika Aprili 2022 nchini Brazil.